I believe that one day Kenya will be governed by a democratic government, representative and elected by the people. And by the people, I include anybody who decides to make Kenya his home.
The same is true of Mr. Charles Rubia, who is also a representative of government. Sir, we are here to serve you. Thank you.
Sasa kwetu sisi Robert Matano is a hero extraordinary.
Nimeamua kwamba sitatetea kiti cha katibu mkuu.
Napendekeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe katibu mkuu.
So ningependa kusii nikisimama mbele hapa, mjue ya kwamba chama cha KANU nikiwa katibu mkuu tuko ndani kabisa, ndani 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 kabisa, ndani.
Kwani chama basi ni tamu kuja hapa mre munyan ai mbona KANU.
Kenya ilipopata huru mwaka 1963, katibu mkuu wake wa kwanza alikuwa Joseph Tom Mboya, ambaye alishika wadhifa huo mwaka 1961 baada ya kuvunja chama chake cha Nairobi People's Convention Party na kuungana na KAU ya Harry Thuku na Mzee Jomo Kenyatta na kuzaa Kenya National African Union, KANU. Hata hivyo, wakati huo KANU ilipata upinzani kwa sababu kulikuwa na chama cha KADU kikiongozwa na Ronald Ngala.
Rais wa chama Ngala, naibu wake Masinde Muliro, mwenyekiti Daniel Arap Moi, mweka hazina Justus Ole Tipis, katibu mtendaji Martin Shikuku, katibu mkuu wa chama Robert Stanley Matano. Na kwa wengine amegawanya kote, hata North Eastern aligusa.
I believe that one day Kenya will be governed by a democratic government, representative and elected by the people. And by the people, I include anybody who decides to make Kenya his home.
In how many years?
And who accepts to be treated as an equal citizen with everybody else.
Upinzani huo uliendelea hadi mwaka 1964 wakati wajumbe wa KADU walihamia chama cha KANU na Mboya akaonekana kuwa na nguvu zaidi wakati huu. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa mwenyekiti naye Jaramogi Oginga Odinga akiwa naibu mwenyekiti, huku Tom Mboya akiwa katibu mkuu. Moja ya sifa kuu za Mboya ni kuwa alikuwa mtaalamu na mchangiaji mzuri wa hoja za ndani na za kimataifa kwa weledi mkubwa, na KANU ikadhania alikuwa hazina kubwa kwake.
Well, we inherited a certain situation. It is not of our making. For example, most of the good farming land in the highlands was reserved originally for European farmers. So we have to bring Africans into this area. Most of commerce and trade has been monopolized by Asians, and we now have to bring Africans into this area.
Kadhalika, KANU ya Mboya na washiriki ilianza kulaumiwa kwa kubana demokrasia nchini wakati huo. Walioonekana kuwa na fikra za kimapinduzi walionwa kama waasi. Kifo tatanishi cha mbunge wa Parklands Februari 24 mwaka 1965, Pio Gama Pinto aliyepigwa risasi kilizua hoja kali kuhusu chama cha KANU kuwamaliza watu wake. Upinzani wa Jaramogi Oginga Odinga kwa Rais Jomo Kenyatta katika masuala mbalimbali pia ulianza kulemaza KANU. Mboya kupitia nafasi yake ya katibu mkuu akaelekea bungeni na mswada wa kubadilisha katiba ya KANU, na wabunge wa seneti na wale wa bunge la taifa wakaupitisha kwa wingi wa kura. Kutokana na misuli ya Mboya siasani, bunge lilishawishiwa kufutilia mbali nafasi za naibu mwenyekiti na kubuni nafasi 8, jambo lililotiwa muhuri na wajumbe wa KANU waliokuwa katika kongamano la Limuru mwaka 1966. Juhudi za Jaramogi Oginga Odinga kupinga mchakato huo ziliambulia pakavu. Nafasi hizo 8 zilitengewa maeneo ambayo zamani ilikuwa ni mikoa 8 ya Kenya. Ronald Ngala alichaguliwa kuwakilisha Pwani, Daniel Arap Moi akawa bosi wa Rift Valley, Nairobi ikawa himaya ya Mwai Kibaki, eneo la kati mkubwa wao akawa Bildad Kaggia, sehemu ya Nyanza aliyotoka Jaramogi Oginga akaitwa Lawrence Sagini, eneo la mashariki mwelekezi wake alikuwa Jeremiah Nyaga, na magharibi mwa nchi akachaguliwa Eric Kasahala ambaye alikuwa mbunge wa Emuhaya na waziri katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Ila hata Mboya alikabiliwa na ushindani katika kiti hicho cha katibu mkuu, japo akamshinda Masinde Muliro ambaye alikuwa waziri pia mbunge wa Kitale Mashariki. Hatua hii ya Mboya na KANU ilimfanya Jaramogi Oginga Odinga kujiuzulu kama makamu rais na kubuni chama cha Kenya People's Union. Nyufa katika KANU zilianza kupanuka na uchaguzi mdogo ulipotangazwa, Jaramogi aliondoka na wabunge kadhaa wa KANU. Hata hivyo, Mboya hakuishi sana, alipigwa risasi mwaka 1969 Julai na kufariki. Kifo cha Joseph Tom Mboya kilizua wingu kubwa la majonzi nchini, kwani alikuwa kawaachia mengi waliosalia. Baada ya kifo cha Joseph Tom Mboya, ambaye mbali na kuwa waziri alikuwa katibu mkuu wa chama cha KANU, nafasi hiyo ilichukuliwa na aliyekuwa waziri na mbunge wa Kinango Robert Matano.
Watu wao wengine wanamdharau Robert Matano. Robert Matano wengine wanacheka ati alitoka Nairobi bila hata pesa za kuiba. Yaani siku zile ilikuwa wamtaja vibaya. Leo si twamtaja kama mmoja shujaa waaminifu wa Kenya hii, kuwa hakwenda Nairobi kuiba, na ilikuwa ni msimamo wa Ngala, hakuna wizi wa mali za umma. Sasa kwetu sisi Robert Matano is a hero extraordinary.
Matano tofauti na Mboya ni kuwa yeye alikuwa tu kaimu katibu mkuu kwa miaka 10 hadi Rais Moi alipochukua uongozi wa nchi na KANU baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta mwaka wa 1978.
Member elected by the National Governing Council as their representative. The same is true of Mr. Charles Rubia, who is also a representative of government. Sir, we are here to serve you. Thank you.
Katika kipindi hicho ndipo kulikuwa na uvunjifu mkubwa wa haki kwa waliopinga sera zilizotajwa kuwa mbovu na KANU. Kifo cha JM Kariuki mwaka 1975, ambaye alikuwa mbunge wa Nyandarua Kaskazini na pia waziri msaidizi, kiliharibia KANU jina na serikali ya Mzee Jomo Kenyatta ikilaumiwa kwa hilo. Ni wakati wa Matano ambapo KANU kupitia bunge ilifanya nchi kuwa na mfumo wa chama kimoja mwaka 1982. Katika uchaguzi wa chama cha KANU wa mwaka 1985, Burudi Nabwera ambaye alikuwa mbunge wa Lurambi Kaskazini kutoka mwaka 1969 hadi mwaka 1979, aliposhindwa na Joshua Angatia, alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha KANU. Wakati alipotangazwa kuwa katibu mkuu hakuwa mbunge kwa sababu hakufaulu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1983 ulioitishwa kwa dharura na rais wa wakati huo Daniel Toroitich arap Moi. Alishinda katika uchaguzi mkuu wa mlolongo wa mwaka 1988 uliotajwa kuwa na uwizi mkubwa wa kura hadharani na akawa mbunge wa Lugari ambayo ilikuwa imemegwa kwa Lurambi Kaskazini na kuwa eneo bunge jipya sawa na Malava.
In the Mlolongo elections, the then president departed, Daniel Toroitich arap Moi, directed That the elections were to be held through Mlolongo. The candidates would stand up and their supporters would line up behind them. What happened then was the ordinary people were able to see the district commissioners in the areas in which certain people were not wanted, declaring that the shorter queue had actually won. The people at the village would see, would know they are queuing behind their candidate. And yet the DC would announce, no, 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 huyu ndio ameshinda.
Katika kipindi cha Nabwera ndipo kulipobuniwa kamati ya kuwaadhibu wale walioonekana kuwa waasi katika chama cha KANU. Kura za mwaka 1988 ambapo Nabwera alikuwa mfaidi zilipingwa na wengi ambao walikuwa wamepokonywa ushindi kama vile aliyekuwa mbunge wa Kiharu Kenneth Matiba na hata aliyekuwa makamu rais Mwai Kibaki akiwa mbunge wa Othaya.
The general elections that was envisaged under the Constitution was being run from Attorney General's office by an official of the executive. So it was felt that this consolidation of power by Moi would not result in a free and fair election, given the manner in which the 1988 election was held. And remember, even Mwai Kibaki himself, when he won but was declared the loser, stating that even in rigging you need some intelligence.
Nabwera ambaye pia ana sifa za kuwa balozi wa kwanza wa Kenya nchini Marekani wakati Kenya ilipopata huru, alikuwa waziri na akawa kati ya mawaziri waliopoteza katika uchaguzi wa vyama vingi vya siasa, na nafasi yake ikatwaliwa na Apili Wawire wa chama cha Ford Asili. Nabwera alihama KANU baada ya kujaribu bahati yake siasani alipojiunga na chama cha Ford Kenya na kugombea ubunge wa Lugari mapema mwaka 1994 baada ya Apili Wawire kuhama chama cha Ford Asili mwisho mwisho mwa mwaka 1993. Apili alimshinda Burudi na ndio akaondoka siasani kabisa kabisa wakati huo. Wakati Nabwera alipokuwa katibu mkuu, kulibuniwa kamati ya kuadhibu wale waliosemekana kuwa kisirani katika chama cha KANU, na mwenyekiti wa kamati hiyo alikuwa mbunge wa Karachuonyo na vilevile waziri msaidizi David Okiki Amayo. Katika kipindi hicho, mwenyekiti wa chama alikuwa Peter Olo Aringo ambaye alikuwa mbunge wa Alego Usonga, mbali na kuwa waziri katika wizara mbalimbali, japo aliangushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 kisha akajiunga na chama cha NDP na kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997. Amayo alifariki Agosti mwaka 1989 na mazishi yake yakahudhuriwa na watu kutoka mbali na karibu kutokana na umaarufu ambao alikuwa ameujenga kisiasa. Mwaka wa 1989 John Joseph Kamotho ambaye alikuwa mbunge wa Kangema wakati huo alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa KANU na pia alikuwa waziri wa Rais Moi. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 aliangushwa katika eneo jipya la Mathioya, lakini Moi akamteua kwa viti maalum na kumfanya waziri. Alilambishwa sakafu tena mwaka 1997, lakini Moi akamteua pia kama mbunge wa viti maalum, waziri na vilevile akaendelea kushikilia wadhifa wa katibu mkuu. Kamotho pia alikuwa katika mstari wa mbele kupinga mageuzi ya kikatiba kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1997. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 ambapo Moi alishinda kipindi chake cha pili na cha mwisho baada ya Kenya kuwa na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, alianza ushirika na Raila Odinga wa NDP ambaye alikuwa watatu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 nyuma ya Moi na Mwai Kibaki wa Democratic Party. Makubaliano kati ya Moi na Raila yakawa kuwajumuisha wanasiasa wa NDP katika baraza la mawaziri la Rais Moi na pili Raila Odinga kuwa katibu mkuu wa KANU.
Until a timetable for elections are released, Don't sensitize people about elections which have not been programmed.
So what is the position now? The chairman said they are
Yeah, so you wait until the National Executive Council meets and then maps out a program for party elections.
Chama cha NDP kimeshajidissolve. Na sasa kuimaanisha kwamba kitu imefanyika, tutaishusha bendera ya NDP.
KANU ilijenga uhusiano na chama cha NDP katika bunge la nane kisha kuweka historia ambapo NDP ikiongozwa na Raila Odinga ilivunjwa na kubuni KANU mpya mapema mwaka 2002. Raila Odinga akichaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho katika mkutano uliofanywa katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani.
Sasa
Henry Kosgey, mjumbe kutoka Rift Valley, napendekeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe katibu mkuu.
Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha KANU JJ Kamotho hakutetea kiti chake baada ya kusoma dalili za nyakati, kwa misingi kuwa NDP ilitakiwa kupata kiti hicho na kuongeza nguvu kwa KANU ambayo ilikuwa imepata upinzani mkubwa kutoka kwa muungano wa NAK ambao ulijumuisha Mwai Kibaki, Michael Wamalwa Kijana na Charity Ngilu.
Mimi nikiangalia mambo vile yalivyo, nimeamua kwamba sitatetea kiti cha katibu mkuu.
Mimi Mheshimiwa William Ruto nikiwa mjumbe kutoka Bonde la Ufa naunga mkono pendekezo kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta achaguliwe kama naibu mwenyekiti wa chama cha KANU.
Waliofaidi katika mkutano huo uliomuidhinisha Raila Odinga kuwa katibu mkuu walijumuisha manaibu wanne wa mwenyekiti wa chama ambao walikuwa ni pamoja na Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa taa ya watu wa eneo la kati, Stephen Kalonzo Musyoka aliyebeba mikoba ya watu wa mashariki, Musalia Mudavadi alicheza ngoma ya magharibi mwa Kenya na Noah Katanangala akawa kielelezo cha chama cha KANU kwa watu wa pwani, sehemu alizodhania Rais Moi kuwa zilikuwa muhimu sana katika siasa za KANU majira yale. Hata hivyo, ndoa hiyo haikudumu kwa siku nyingi.
Uhuru Kenyatta atakuwa mzee wa mji.
Awali, chaguo la Uhuru Kenyatta kuwa mgombea urais wa chama cha KANU lilimuudhi Raila na wenzake, aliyejiuzulu kama katibu mkuu wa chama hicho cha KANU, na pia akaungana na wanasiasa wengine kubuni muungano wa Rainbow na kuungana na ule wa NAK wa Mwai Kibaki, Michael Wamalwa Kijana na Charity Ngilu, na wakajenga jeshi kubwa la NARC ambalo lilishinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 kupitia kwa Mwai Kibaki aliyepeperusha bendera hiyo. Kamotho pia alijiunga na LDP ya Raila Odinga na kwa mara ya kwanza kwa miula mitatu aliyojaribu akachaguliwa kuwa mbunge wa Mathioya kwa tiketi ya muungano wa NAK katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Pindi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, Moi aliendelea kuwa kiongozi wa chama na akamwachia Uhuru Kenyatta kuwa mwenyekiti kabla ya uchaguzi wa chama kufanywa mwaka wa 2005. Kabla ya hapo, waziri wa zamani wa serikali ya Moi Nicholas Biwott alitaka kuwa mwenyekiti na akaanza kampeni kali dhidi ya kundi la Uhuru Kenyatta na William Ruto. Katika uchaguzi huo, Uhuru Kenyatta alichaguliwa mwenyekiti wa KANU huku William Ruto akiwa katibu wa chama hicho ambacho kimekuwa uongozini tangu mwaka 1963 hadi mwaka 2002. KANU safari hii iliungana na chama cha LDP cha Raila Odinga kwa shughuli zake nyingi kama kupinga katiba ya mwaka 2005 ambapo Ruto alikuwa kwa mstari wa mbele.
The Bomas draft makes the Kenyan police an independent force.
To be serving people rather than somebody sitting somewhere, either in the forces headquarters or in Harambee House. Therefore, let them realize that the people of Kenya are also fighting for their rights. They are also citizens. They have children, they have wives, and therefore they should also care.
Ruto alitengana na Moi wakati huo, kwani Moi ambaye alikuwa kastaafu alisema kuwa KANU inamuunga mkono Mwai Kibaki kuchaguliwa tena kama rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kabla ya uchaguzi mkuu huo, Ruto alijiuzulu kama katibu mkuu wa KANU na akawa katika baraza kuu la chama cha ODM lililokuwa na maamuzi maarufu kama Pentagon. Baadaye chama kilirudi kwa Gideon Moi ambaye mbali na kuwa mbunge wa Baringo ya Kati aliwahi kuwa seneta wa Baringo. Uchaguzi ulipofanywa baada ya Uhuru kuhama chama hicho na kujiunga na TNA, Nick Salat akachaguliwa kama katibu mkuu wa KANU.
Jubilee! Jubilee!
Mwaka 2016 kulikuwa na shinikizo kutoka kwa muungano wa Jubilee kuwa vyama tanzu vyote vivunjwe ili kibuniwe chama kimoja cha Jubilee. KANU ilikataa wito huu kwa kinywa kipana.
Leo unaama, kesho unaama, kesho unaama, leo unaama. Rudini kwa chama ya baba na mama. Senator number 1 in the whole republic ni Professor John Lonyangapuo, chama ya KANU. So
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, awali chama cha KANU kilikuwa kinashirikiana na muungano wa upinzani NASA.
So ningependa kusihi nikisimama mbele hapa, mjue ya kwamba chama cha KANU nikiwa katibu mkuu tuko ndani kabisa, ndani ndani. Ni ndani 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 kabisa, ndani. Mimi ningependa kuwasihi kwa siku hii ya leo, na tukiwa hapa, unajua sisi viongozi tunakuanga na ile about me, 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 me. It's about Kenya, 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 Kenya now.
Hata hivyo, mkondo wa siasa ulibadilika na kiongozi wa chama Gideon Moi na washirika wengine wakaungana tena na kundi la Uhuru wakampigia debe katika uchaguzi huo. KANU katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ilikuwa katika muungano wa Azimio ukiongozwa na Raila Odinga, ila William Ruto aliwashinda katika kinyang'anyiro cha urais. Baada ya Ruto kuchukua ukuu wa nchi, Nick Salat ambaye alikuwa mbunge wa Bomet kutoka mwaka 2002 hadi 2007 alikuwa kati ya wale waliohama chama cha KANU na kujiunga na kile cha UDA pamoja na wanachama wengine wa KANU baada ya kudhania kuwa huenda meli ya Gideon Moi ilikuwa imezama kisiasa.
So kwa pande ile nilikuwa, which you all know, tulikuwa mbele, mstari wa mbele. Mimi tu ningependa kusema uchaguzi ilikuja na ikaenda na imeenda na imeenda kabisa na imeenda. Tulijaribu mbinu zote na ikaenda.
Baada ya hapo mwaka 2023 KANU ilimchagua George Wainaina kuwa katibu mkuu wa chama hicho kuchukua mahala pa Nick Salat. Lakini katika kipindi cha George Wainaina, KANU ilikubali kushirikiana na Rais William Ruto na hata kiongozi wake Gideon Moi akajiondoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta wa Baringo baada ya aliyekuwa seneta William Cheptumo kufariki mwaka wa 2024. Makubaliano yalikuwa Gideon atunukiwe wadhifa muhimu wa siasa, ila inavyoonekana alipigwa chenga na amiri jeshi mkuu wa nchi Rais William Ruto.
Ndio historia wasemaji wa chama cha KANU kilichotawala nchini kwa zaidi ya miaka 40. Mimi ni Paul Nabiswa.